Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kadili Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu, basi tunaomba usiache ku like, comment na kushare katika chaneli yetu. Na leo tunaendelea kuangazia katika swala zima la kimichezo, na leo hii bado tuko katika Mapinduzi Cup mwaka 23, ambapo tunajua mwaka jana timu nyingi zilifanya vizuri, lakini bingwa aliibuka akiwa ni Simba. Na mwaka huu mimi na wewe hatujui ni nani atakuwa bingwa, tusubirie, maana timu zimekuwa ni nyingi zenye ubora lakini pia zenye ushindani. Na mashindano haya yameunganisha timu zote kutoka upande wa Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Mimi na wewe hatujui makundi ni yapi, lakini leo hii nataka nikujuze makundi ya Mapinduzi Cup, na yapo makundi manne, kila kundi likiwa linajumuisha timu tatu. Kwa maana hiyo tutakuwa na timu 12. Na kundi A tutamkuta Azam Sports FC akiwa na Marindi Sports Club pamoja na Jamhuri Sports Club. Hilo ni kwa upande wa kundi A. Lakini kundi B atakuwa ni Yanga akiwa pamoja na Singida Big Stars pamoja na KMKM, au ni kwa kundi B. Lakini kundi C tutamkuta Simba akiwa na Mlandege FC pamoja na KVZ FC. Hizi zote ni timu zinazojiunganisha kutoka Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Lakini kundi D tutamkuta Namungo FC, Aja Illinois Sports Club, lakini pia tutamkuta na Chipukizi kutoka upande wa kundi D. Hayo ndio itakuwa ni makundi katika mashindano yetu ya kabumbu ya Mapinduzi Cup mwaka 23. Na mimi na wewe tunatamani sana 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 tumjue nani atakuwa bingwa, lakini mpaka mwisho wa mashindano haya tutaweza kumjua nani anaibuka kidedea. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, naomba nikukumbushe tena usiache kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu. Asanteni sana.